Mtazamaji, ni Jumatatu tarehe 11 mwezi Machi mwaka wa 2024. Jioni nyingine njema tunapokutana tena kwa habari za magharibi jioni, nikitumai mahali popote ulipo wewe na hali zako umzima na buheri wa afya. Mtazamaji, siku ya Jumatatu ni siku ya siasa, hivyo basi mchanganuzi wa masuala ya siasa Mohamed Omoro amekuwa hapa hapo awali akiwa na mwanahabari wetu Brandford Namure ambaye walituelezea tu mengi zaidi kuhusiana na siasa za humu nchini. Hivyo basi usisonge mbali. Naitwa Nancy Chanji, hujambo na karibu kwa habari za magharibi jioni. Namna moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kuwa Rais William Ruto amewataka wawakilishi wadi wa muungano wa Kenya Kwanza kuelewa manifesto ya muungano huo wa kisiasa ili waweze kuuza sera kwa Wakenya mashinani. Rais alisema haya kwenye mkutano na wawakilishi wadi hao katika ikulu ya Rais jijini Nairobi. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Janet Okumu akunjue jamvi hili na taarifa hiyo kwa uketo.
Your Excellency of County Assembly.
Rais amesema serikali inatekeleza mipango mingi inayolenga kubadilisha maisha ya Wakenya, akitaja mbolea ya ruzuku, huduma za afya kwa wote, nyumba na vituo vya ICT miongoni mwa mipango mingine. Akibainisha kuwa baadhi ya wakulima hawajapata mbolea ya ruzuku kwa sababu hawajasajiliwa, Rais amewataka wawakilishi wadi kuwahamasisha kwa ajili ya usajili katika wadi zao.
Na this year kuna sunflower inakuwa grown some parts of Kenya. We want to build it up. Sunflower, we're going to bring more seeds of soya, we're going to bring more seeds of canola, and now we have a whole program on palm oil. It's going to take us a bit longer because palm oil will take us 4, 5, 6 years. So, but our plan is that we must start now. Mimi nataka niwaulize kama viongozi wa mashinani. You have a role to play. Wewe kama kiongozi wa mashinani, you have a duty kusumbuana na governor, kusumbuana na watu wa NCPB, kuhakikisha kwamba watu wako kwa ward yako wanapata mbolea.
Rais Ruto aliwaeleza wawakilishi wadi kwamba serikali inajenga masoko 500 ya mazao mapya kote nchini na kuwapa vyumba vya baridi katika juhudi za kupunguza hasara baada ya mavuno.
Wewe kama MCA, you must find out which is the nearest market to your ward. Alafu mnaweza kuongea na county government yenu. Kama national government imejenga soko mahali fulani, ile pesa ya county mnaweza kuenda kupeleka the alternative market, hata kama ni soko ndogo ya shilingi milioni 2, milioni 3, milioni 5 ijengwe, so that we have a market infrastructure yenye itatusaidia kukusanya mazao ya wakulima, because we are still largely an agricultural country. So we consolidate and aggregate our products ndio tuweze kufikisha sokoni na tuweze ku access market.
Kuhusu sekta ya afya, Rais amesema sheria nne zimetungwa ili kulainisha njia ya utekelezaji wa huduma ya afya kwa wote, hivyo kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora za afya.
Our community health promoters with proper equipment ndio waweze kushughulikia mambo ya afya pale kwenye kijiji. They are providing half the stipend, national government is providing half the stipend. Ndio tuhakikisha kwamba tunashughulika na kuzuia magonjwa kule chini so that we can have a healthy nation. So you guys, tusaidiane, mueleze wananchi. Wewe kama MCA, find out how many community health promoters are in your ward. My brothers, find out how many community health promoters are in your ward. Ni kina nani? Are they doing something ama they are not doing anything?
Janet Okumu, Runinga ya Magharibi.
Kwingineko, waziri wa usalama wa masuala ya ndani nchini Profesa Kithure Kindiki amewaonya wanaoendesha biashara ya vyuma vikuukuu, yani scrap metals, dhidi ya kuharibu miundo misingi ya umma kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria. Edina Munyei ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Akizungumza katika kaunti ya Makueni, Kindiki amewaonya wananchi wanaong'oa reli na kuuza na kuongeza kwamba serikali haitamsaza yoyote atakayepatikana akiharibu mali ya serikali, huku akitaja hatua hiyo kama tendo la kigaidi.
Wale wananchi ambao wanavamia reli na kuharibu muundo msingi wa reli, nataka ujue tendo hilo ni tendo la kigaidi, kwa sababu utaenda uchukue ile chuma kidogo pale, uchukue nut, uchukue bolt, uende upewe shilingi 300 na mtu wa scrap metal. Na wakati gari ile inapitia pale, kuna uwezekano kama ile sehemu imehujumiwa kukawa na ajali, na hii ajali inaweza kuleta maafa ya watu wengi. Kwa hivyo tendo lile la kuhujumu reli na miundo msingi ambayo ni muhimu kwa taifa ni tendo la kigaidi, kwa sababu liko na uwezo wa kuumiza ama hata kuleta maafa ya halaiki. Those who are stealing scrap metal, vandalizing the railway to get a few shillings from scrap metal dealers, those who are engaged in that activity are enemies of Kenya, just like terrorists.
Waziri Kindiki aidha amesisitiza kwamba serikali haitalegeza kamba katika kuwakabili walanguzi wa dawa za kulevya na pombe haramu ambayo imepelekea kwa maafa miongoni mwa Wakenya.
Na hata shida ingine ya hizi vileo vya sumu ambavyo vinawekwa katika chupa, watoto wanakunywa na kuzirai, si ni kweli? Hiyo tumesema kama serikali ya kwamba vileo ambavyo havijahitimu viwango vya afya na viwango vya usalama wa umma, vileo hivi tumefunga viwanda vyote ambavyo vinatengeneza vileo hivyo katika Jamhuri ya Kenya. We have shut down all second generation manufacturers and distillers, and they have to apply afresh so that only those who meet quality and public health standards can be licensed. Na wale ambao wanatumika kusafirisha hiyo vileo, kupatia watoto bangi, kama hapo Emali kuna shida ya bangi pale Emali.
Wakati huo huo, amemtaka Inspekta Mkuu wa Polisi Japheth Koome kuhakikisha maafisa wa polisi waliohudumu kwenye kituo kimoja kwa miaka 3 na zaidi wanahamishwa kwa haraka.
Officers wa polisi ambao wameserve for 3 years in any station must start leaving if they have not left already. Na hiyo ni lazima. Hakuna hata officer mmoja ataepuka hiyo sera. No single officer will escape that policy.
Nikiripotia TV Magharibi, jina langu ni Edna Munyei.
Na mwenyekiti wa bodi ya chuo cha mafunzo cha utabibu nchini Kiplagat Cheruiyot amehoji kuwa wanashirikiana na sekta mbalimbali humu nchini kuhakikisha wanaimarisha mafunzo ya utabibu humu nchini. Mercy Kibe ni mwanahabari wetu ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Mwenyekiti huyo ameyasema haya katika chuo cha utabibu cha Shianda, eneo bunge la Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega, kwenye uzinduzi wa ujenzi wa ghorofa katika shule hiyo litakalosaidia kuimarisha masomo ya wanafunzi.
We are laying the foundation for a brighter future for all. At KMTC, we are committed to strengthening our partnership. For example, CTF and other players. And will continue to collaborate with other area leaders led by Peter Salasya to ensure that graduates of this campus makes meaningful contribution locally and internationally. As we speak, the
Kelly Oluoch, mkurugenzi wa vyuo vya KMTC nchini, amedokeza mikakati wanayoweka na serikali ya kaunti ya Kakamega kuhakikisha wanaongeza kozi mbalimbali za kuwafaa wanafunzi, huku akiwarai wenyeji kukumbatia masomo ya utabibu.
Kuweka utaratibu pamoja na waziri wa afya wa hapa, gavana wa hapa, tukue tunaweza ongeza courses kama nursing, clinical medicine na yale courses mengine. Hapa already tuko na orthopedic trauma medicine course ambayo ni ya muhimu sana kwa Area hii.
Mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya amesema watashirikiana na serikali ya kaunti ya Kakamega kuimarisha masomo ya wanafunzi, usemi ulioungwa mkono na waziri wa afya kaunti ya Kakamega Daktari Bernard Wesonga.
Alafu tunajua tuko na maneno ya shortage ya walimu, trainers. Tutaongea pia na the waziri na governor atatuletea walimu wa kutosha na kuongeza na wale external lecturers trainers ambao mko nao hapa. Alafu pia mmeona hapa tuko na managing au wakubwa hospitali. Sasa mahali pa kufanya attachment ama whatever yote wako hapa, wata make sure kwamba mko na mahali pa kufanya practical works na kila kitu.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Kakamega, mimi ni Kibemasi.
Namna moja kwa moja katika taarifa yetu nyingine inayohusiana na masuala ya mahakama humo nchini ni kuwa mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki imepuuzilia mbali malalamishi kutoka serikali ya Kenya kwamba inahitilafiana na baadhi ya maamuzi yanayotolewa na mahakama za Kenya. Rais wa mahakama hiyo Jaji Nestor Kayobera amesema mahakama hiyo inatekeleza wajibu wake kulingana na mamlaka ya kikatiba ya kusikiza kesi zinazowasilishwa katika mahakama hiyo. Jaji Nestor amesema kuwa mwananchi yeyote katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ana haki ya kuwasilisha kesi katika mahakama hiyo.
It's normal. Because sometimes when the person says when they violate their obligations and their duty, they don't want this court to come and see what they are doing. But it's not us, it is the East Africans who filed the cases against the government. So when our court decides, sometimes they think we are interfering with them, but it's not a matter of interfering. We are discharging our mandate is provided for under Article 27, 20, 23, one of the treaty, that we must ensure that is the compliance.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo inaniruhusu mie niweze kupumzika katika studio zetu, lakini usisonge mbali. Nikirejea moja kwa moja nitakuwa narejea na awamu yetu ya pili ya habari zetu hii leo jioni. Kumbuka taarifa hizi pia zinakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook TV Magharibi, bila kusahau channel yetu ya YouTube TV Magharibi. Nazama nikizuka ni taarifa zaidi, usisonge mbali.